E bwana, kama nilivyokuambia leo tupo kwenye birthday ya Mamilo wa Chuga, Chuga Maikan Queen Dipperrato. Lakini moja ya watu ambao wamehudhuria kipande hichi pia ni wanangu wa Zulicomedy. Au majamaa si unawajua eh? Sio kitu ya kusema taratibu hiyo babu, hao wanaeleweka, inaeleweka baba. Ni aje dingi?
Mmekuwa mna noma. Mambo ni fresh.
Imekaaje?
Imekaa kiaskari sana.
Sasa unajua umetoka kuhesabiwa siku sio nyingi, si ndio eh?
Yaani ndio
Ndugu zako hao hapa, una muda sana umetoka kule, lakini ukiwasalimia tena sio mbaya. Au kwenda kuhesabiwa?
Hasa kwa sababu si uhakika.
Wasalimie ndugu zako hebu.
Jamani nawasalimia tena, nilikuwa hapo Kilimanjaro juzi, nawasalimia. Mkia wa haki. Mambo ni raja hapo jamani. Kwema.
Tilipu ulivyoenda kuhesabiwa kule Moshi watu walikuwa wangapi? Kuna mabadiliko gani kulinganisha na miaka ya nyuma?
Mimi kumegusa penyewe. Yaani alikuja na gari ya chini sana, maskini ya Mungu Yesu Kristo paka limonea huruma. Ni Kimati na Masawe. Kuja gari ya milioni 80.
Nachua.
Nachua. Yaani mpaka tumejiuliza.
Nachua. Tena chua alikuwa ameweka bleach.
Yeah.
Hakika.
Sijui bleach nani amemfundisha kuweka.
Ninayo, usitafute ninayo. Tuliza kwa ehe.
Ah, sawa.
Kuna alitakiwa aje na gari ya shilingi ngapi?
Ah, tuliweka mikakati. Tukasema at least maisha yamekupiga sana.
Yaani umechoka sana, umekosa kabisa.
Yaani umechoka, yani umechoka, umekosa kabisa, umechoka kabisa, umechoka. At least ya 200.
Milioni 200 unakosa mwaka mzima kweli jamani.
Tunajua huyu. Tunajua huyu mshenzi amepigika.
Angalau na kale ka plate number kakatopa kakapo jina la Chua.
Chua somba, somba.
Chua Corporation. Inashindikana kweli.
Kabisa.
Kuja kutulia unatujana kagari ka milioni 80.
Kuna mmoja alikuja na namba tukamrudishia nje panda pale. Walikuwa wengi.
Kabisa, tukamwambia tu ondoa robo nyumbani.
Kabisa.
Haraka.
Huyo tete tena.
For no reason. Hapana.
Kwa nini Wachaga mnapenda sana kuuza maduka?
Sasa maduka, unajua Mchaga ana DNA yake ukimpima ni mhasibu. Anapenda sana kuhesabu na ni pesa. Hey.
Kwani wewe unafikiria pesa iko wapi?
Pesa siko kwa Mchaga.
Pesa ipo kwenye biashara.
Sure.
Na mwenye biashara ni nani?
Si Mchaga.
Na Mchaga kamwajiri nani?
Si Muhaya.
Muhaya. Kwanza kutupigia mahesabu.
Na Muhaya anakuwa mhasibu pale ndani.
Yeah.
Hey.
Hiyo ndo kazi yetu kubwa.
Na Msukuma kazi yake ni kuleta mzigo.
Basi.
Na Mpara ni kusafisha dirisha lingine kumeremeta sana tusione uchafu hapo ndani.
Yes.
Haraka.
Msambeko wazi, nataka shike fagio toe baibui.
Kabisa, buibui lipite na mopo kila mahali Msambaa.
Na Msamba tulishamwambia.
Na akiwa anaimba.
Msamba tulishamwambia kabisa kwamba sasa unafanya buibui lazima segeza nguza kama mie shone se aimbe.
Yangu ya dumuka mamie ishone sege. Haraka.
Sio, unanielewa?
Wanasema wanawake wa Kichaga hawajui kukata viuno.
Alisema ni nani?
Mnaliongeleaje ili kuhusu dada zenu?
Alizungumza hilo, labda azungumze mtu wa mwaka 80, lakini sasa hivi viuno ni feni. Viuno ni feni, lakini inategemea je, hiyo feni inatokea wapi? Kama huna hata mia, hiyo feni itokea wapi? Uko na senti, unataka tena kiuno katika.
Lakini tulipiga marufuku.
Haraka.
Tulipiga marufuku tukasema hivi, swala kitandani Mchaga na hana hata 100 atakula fimbo.
Hapana.
Unahangaika nini hapa?
Akapambania kombe kwanza.
Huyo mwanaume unahangaika naye kumuonyesha ufundi analeta shilingi ngapi nyumbani?
Akapambana na nani?
Anakuja shilingi 2000 alafu unakata kiuno cha kazi gani?
Ngosi. Yaani unakula choroko na kiuno juu.
Hapana.
Hapana. Hapana.
Hapana. Anakulisha kabichi huyo mkate kiuno sasa kwa umelogwa.
This is not fair.
Yaani at least sana.
Sana, sana.
Sana at least kodi ya meza imekocha 30,000.
Kabisa. Na wakati huo na hapo nyumbani mboga mbaya sana hiyo ni maini.
Na hana hela hapo. Kabisa.
Hey.
Iko wazi.
Viongozi wa dini wanakataza pombe, lakini Wachaga mnaongoza sana kwa kunywa bia. Ni kwa nini?
Yaani ni tumejikuta tu. Sio kama tuna, yani tumejikuta.
Halafu unajua Waswahili wanasema hivi.
Embe.
Unajua hili swala la kunywa bia, ukinywa bia mbili sio mbaya. Ukizidisha ndo mbaya. Kwa sababu pombe unaambia ukinywa ukishalewa, unaweza kufanya vitu ambavyo viko out of the mood.
Sometimes pia unaweza pia ukajikuta unasema siri za familia.
Lakini unaweza kusema siri za familia. Lakini ukanywa zako mbili, una shida gani?
Sure. Kabisa. Na mbili, kazi ya bia mbili kichwani kwa ajili ya kucalculate the involutia.
Mahesabu. Yeah.
Yeah.
Mahesabu. Kuna wakati mwingine unaweza kukutana na mgeni wako wa maana.
Sure.
Ili uweze sasa kutana naye vizuri, unapiga bia mbili. Kiingereza kina plate kichwani.
Sasa ukikutana na dereva tours Mchaga, muda wote yuko hapo kwa sababu lugha ya kimataifa iko kwenye bia.
Verbs zinashuka sasa. Iko wazi.
Dereva tours katandika pale. Of course is no yes of actually.
Kwanza mwandishi ulizo swali la kizushi.
Muulize.
Uliona wapi mtu akanywa soda akaongea Kiingereza? Uliona wapi?
Wapi?
Ulishe kusikia?
Wenyewe mkinywa bia mnaongea Kiingereza?
Sure.
Kwa nini? Ina uhusiano gani na
Kinakuja hapo
Yaani uhusiano wa bia na ubongo, yani kinachoenda kutokea sasa unapokunywa bia, kuna kitu kinaitwa verbs au vocabulary
ubongo?
kabisa.
na zile objective zinakwenda kufumuka kichwani.
Zinakuwa ziko automatic na kichwani kuna kitu tunakiita international intermamalia.
Yes. Unajua kuna kitu kinaitwa interaction.
Yeah.
Sasa inapofumuka kichwani.
Inazalisha actually.
Yeah, zile future na past Zinakuwa zimeshabiana.
Zinakuwa ziko obviously.
Yeah.
Yeah.
Kwa hapo unasema slang, you know, sometimes yes of course because of the between one thing is very clear. Unaona?
Alafu kwenye ubongo, kwenye maono ndani kuna sehemu kuclick, ni Kijamaika, Kimarekani cha ndani au Kiingereza cha kawaida.
Kabisa.
Una click mwenyewe Kijamaika.
So unakosea, ongea very very highest.
Sure.
Kuna American language.
Of course.
Yani hiyo ni American English. You got me, eh?
Ehe.
Halafu kuna British.
Ehe, alafu kuna Jamaican.
Umeelewa? Halafu kuna Jamaica.
Yeah.
Achana cha Nigeria cha Mbakwa. Eh?
Hicho cha mbako hapana kufana.
Hichi hapana. Eh? You know what, eh? Hapana.
Hatari sana. E bana, kama unavyoona ni wanangu wa Zuli Comedy. Hawa hapa kama ulivyoona walikuwa wanafunguka, lakini pia unapokutana nao kwenye stage, yani uwaga wanaua kama ulivyokuwa unaona. E bana, wanangu wa Zuli Comedy, leo tuko na Dipperrato hapa baada ya kupiga hivyo vya kwetu. Leo ni siku yake ya kuzaliwa, ni happy birthday yake. Huyu ni Mamilo wa Chuga, huyu ni dada yenu, mnamwongeleaje pia lakini hebu fungukeni kipande hiyo.
Kwanza Dipperrato, she is very very clear in marital status which is very complication better.
For no reason which is going to be available after party eating the dragon is bad behavior.
Na yes, unajua Kiingereza huwezi kuongea kikawaida.
Kabisa.
Unaongea kwa very important person.
Person, yani VIP kwa sababu sasa hivi tunamzungumzia Dipperrato.
Na sio VIP tu. Yes.
Kimekuja from nowhere.
Sio VIP, ni VVIP.
Very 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 very.
Dipperrato, samani. Ulimi na mfupa kaka.
Of course ni Dipperrato, tuendelee.
Yes. Dipperrato kwanza ana flow.
Kabisa.
Ana chana.
Kabisa.
Ana slang.
Yeah.
Anatema ungenye.
Yeah.
Unataka kusemaje?
Na Dipperrato sijui umeangalia vizuri pale kichwani. Kichwani na rasta.
Hey.
Ili uwe na rasta lazima una kichwa cha maana. Huwezi kuwa na kichwa kama tikiti, afu uwe tena hapo rasta.
Lazima. Hapana. Yani angalia, yani kichwa kimekaa kama parachichi ufuge rasta.
Kichwa kama tabas, kile ufuge rasta tu.
Unaweza ukadondoka.
Tunajua ni predator.
Unaweza kwenda chini. Lakini ana kichwa fulani hivi.
Amazing.
Yaani kinataka kuwa box kinatoka. Ehe, kinataka kuingia kinaingia kwenye tofali kinatoka.
Yani kichwa fulani hivi amazing. Kinatoka.
Lakini unakuta ni kichwa fulani hivi ambacho kiko very square.
Na kichwa chake sio kama tikiti la kisasa, ni tikiti la zamani.
Hapana.
Ile tikiti la kijamii.
Alafu yeah.
Yeah.
Alafu unajua ni Queen wa Arusha, eh?
Sure.
Yeah, tumempa maua yake. Tumemkabidhi bendera ya Chuga.
Siku yake ya kuzaliwa leo, kitu gani nyie kama kaka zake mnaweza mkamshauri? Ndio tuko Januari, tuko mwaka 2024.
Cha kumshauri kwanza kabisa mpaka hapa alipofika, ushauri wetu utakuwa ni mdogo sana kwa sababu vingi ameshajiongeza.
Sure.
His brain is very highest.
Yani thinking capacity is very higher.
Ni kubwa sana, yeah.
Yeah.
Ana mambo mengi makubwa sana. Kwa hiyo tunachotaka kumwambia aendeleze alichonacho.
Sure. Yeah.
Yaani aendeleze alichonacho kwa sababu huwezi kumshauri mtu ambaye tayari ni successful. Wewe unataka kumshauri nini hapa?
Successful. Yeah.
Yes, so saxophone.
Yeah, of course.
Mwisho utakuja kusema ni gitaa sasa.
Of course, my dear.
Yeah, yani tayari ameshafanikiwa. Ni mwanamke ambaye sasa anahitaji wanawake wengine wamuone.
Okay.
Ehe.
Yani yeye ameshakuwa kioo kwa jamii nyingine.
Ehe, yes. Ya, unajua unapozungumzia unajua kuna msanii na msanaa.
Hakika.
Huyu ni msanii.
Of course, yes.
Ana package, yani yuko full package, ni msanii anaimba, ana maisha. Umeelewa?
Na ni mpambanaji.
Mpambanaji, huwezi hadangi hivi.
For no reason.
Wanangu wa Zuli Comedy, neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zenu, tuko Januari mwaka 2024. Tunaendelea na ndoo za mbege au tunaendelea na kreti za bia mwaka 2024?
Kwa sasa hivi bwana tu wa kweli.
Iko wazi.
Swala la mbege weka pembeni, swala la bia weka pembeni, mkabichi, yani kabichi uchangamke nao sana.
Hakika. Kabichi na ukibadilisha sana ni choroko.
Yes.
Choroko senye maji mengi sana.
Yaani wewe na choroko mnatakiwa mkae vizuri mwambatane.
Nikikuta umeweka nyanya utanieleza nyanya ulitoa wapi?
Kabisa. Na wakati unaenda shuleni, utakiwa uende na macho ya huruma na machozi, ni upeleke ada.
Nieleze. Kabisa. Yaani mwalimu mkuu ongea kwa sababu wakati mnachakata mchele na nyama ya kuku, alikuwa anapita hapo nje mwambia sasa hizi hamkaribishi maskini ya Bwana.
Kabisa. Ehe. Kuna mwingine alisema eti huyu baba ni mwalimu mkuu lakini kiatu kimeisha upande.
Hey.
Sasa unatakiwa kumuuliza mwalimu mkuu kiatu kilishaje upande?
Of course yes, yes safari hakuna namna.
Hakuna namna.
Machozi yatalengalenga sana.
Na usisahau kabisa kwamba sisi ni Zuli Comedy.
Of course.
Tuko kwenye birthday ya taifa.
Of course yes.
Sio umeelewa?
Kwa queen wetu.
Yeah.
Yeah.
Queen wa taifa, nani wa taifa na queen wa Arusha.
Chugastan.
Dipperrato.
Tutaongea nini? Tutaambia nini watu?
Mtoto ni mrembo sipata kuona.
Na ukija kiboya hapo anakufua.
Anapiga washushiro.
Anapiga masharti ya shingo.
Ho.
Njoo kwa adabu.
Kabisa.
Sio mtoto watu amejipaka lipstick ukafikiria ni mlaini.
Hapana. Unajua ongengene baby na sometimes yes, we nani?
Anafuta. Kalebu moja kule.
Mimi hata sisemi.
Hala.
Hatari sana mwanangu, hatari, hatari.